Mwalimu, dakika 90 zimetamatika na umeibuka na ushindi katika uwanja huu. Pengine tupe tathmini ya dakika 90 na kipi ambacho unaamini kama mwalimu imekuwa sababu ya msingi wewe kushinda katika mchezo wa leo.
Ya kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mechi imeisha salama, lakini kikubwa kama nilivyosema awali ya Pamba, malengo yetu ni kuhakikisha kwamba tupate alama 9 katika mechi zetu tatu, lakini kwa bahati mbaya juzi tukapata alama 1. So nadhani malengo yetu yanaendelea kukamilika kwa sababu nadhani leo tupata pointi 4. Kwa hiyo tunategemea kuja mechi ya tatu ya Fountain Gate tukipata tatu ya kwa 7, kwa hiyo kupoteza 2. Kwa hiyo nadhani malengo yatakuwa yametimia kwa kiasi fulani. Lakini kikubwa nasema kwamba mechi kama nilivyosema hapo awali hautakuwa mchezo mwepesi kwa sababu Tabora wana timu nzuri, wanafanya usajili mzuri, kila mmoja anajionea mwenyewe kuwa juu ya timu zote hizi ambazo ziko chini, zingine wao wako juu. Kwa kweli wamefanya usajili mzuri. Lazima niwapongeze kwa hilo, appreciate kwa hilo. Lakini kikubwa ni kwamba nadhani vijana unawapongeza kwa sababu kazi kubwa wamefanya vijana wangu. Yale maelekezo ambayo nimesema leo tumeingia na mfumo mwingine, nadhani umeona Tegis alikuwa hayuko katika hali nzuri leo, tumebadilisha mfumo, lakini yote kwa yote tumshukuru Mungu kwamba mfumo ambao tumeutumia wa leo umeweza kutupatia katika mchezo leo.
Leo Mwashinga ulimpandisha juu kidogo kutoka namba 6 ambayo amezoeleka akawa anacheza kama inside 10. Ni kipi ambacho ulimaanisha zaidi Minziro?
Kikubwa kwa sababu najua kama nilivyosema Mwashinga siku zote ni kama punda kwenye timu yetu. Mchezaji ambaye anakimbia kuliko wachezaji wote uwanjani. Sasa kikubwa kwa sababu mtu kama yule unaweza kumtumia kwenye idara yoyote ile. Nadhani umeona mwenyewe Mwashinga na Imana na Antu pale katikati kwa kiasi fulani, kwa kiasi kikubwa walipakamata. Kwa nadhani na ndio tija kubwa ambayo ilitufanya angalau kufanikiwa mchezo leo.
Mwalimu, baada ya ushindi wa leo timu yako inasogea juu kidogo mpaka nafasi ya 10 ikifikisha pointi 26. Ushindi huu na alama hizi mlizozipata zinaongeza motisha gani hasa tukiwa tumebakiwa na mechi 5 mkononi za ligi?
Ya kwa kweli motivation inaongezeka kwa sababu najua unaposhinda game, nadhani nilisema hapo awali, unaweza kuwa uko chini lakini ukipata mechi 2 au 3 pointi nzuri, alama nzuri, unakuwa unasogea juu. Kwa hiyo naamini kwamba tunapokuja kukutana na Fountain Gate kesho kutwa, vijana wangu watakuwa tena katika ubora zaidi, kwa sababu leo nadhani walikuwa na pressure ya mechi kutokana na jinsi matokeo ambayo ya mechi iliyopita. Lakini naamini mechi inayokuja dhidi ya Fountain Gate mchezo kwa mzuri zaidi, kwa sababu tutakuwa tunatafuta sasa kwenda kwenye alama 29. Nadhani hapo tutaweza kujihesabia kwamba tumetoka wapi, tumefikia wapi, na je, mwelekeo wetu uko vipi kwenye ligi ya NBC.
Pengine mwalimu, kwenye maandalizi hayo, sehemu ambayo nahisi utakwenda kufanya kazi ni matumizi ya nafasi na kubadilisha kwa goli, kwa sababu leo mmetengeneza nafasi nyingi sana, lakini hamjaweza kuzibadilisha zote kwa goli.
Yaani kweli mechi ya leo ilikuwa tunaweza kuamua hata goli 2 mpaka 3, lakini kama ulivyosema tumshukuru Mungu kwamba ile leo mwetu tulipata, tumshukuru Mungu. Kwa hiyo naamini kwenye mechi ya Fountain Gate, ngoja tusubiri tuone lolote linaweza katokea hapa, nadhani ngoja tusubiri tuone mechi ya nzuri sana inayokuja.
I think from my own perspective, we played very well. We played very well. You know, we've been fatigued. We traveled, we played 2 games within 3 days. So also the distance we traveled. So I'm happy that the boys responded very well. And if you can see, we keep the opponents on a backpedaling pace. But now, to be honest, I think the referees were supposed to be a bit fair. I mean, in terms of the time awarded after the 90 minutes. You know, injury time can't be 3 minutes when the goalkeepers, one was treated 5 minutes, the other one more than 5 minutes. Then you see even the duels in the field of play, every foul was awarded against us, and I don't know why. So as for me, I think we need this area need to be improved a bit so that the game becomes fair and entertaining, as all the people want to see entertaining football, not one-sided. But at the end of the day, we will accept the result. We have to go back to the drawing board. We address our downfalls. We address our gray areas. Then we move forward. But basically, I just want to thank the team, my team, for the fighting spirit to the end. Then lastly, I just also want to say I'm new in the terrains of Tanzanian football, and I'm learning a lot. Some of the things I'm seeing, oh, they do it this way, this way, this way. So I'm also learning. When I'm learning, I think I'm grasping something out of that. So at the end of the day, what we want is to match every team in the league. But if you see, when we say let's play, the boys were playing very well. If we see when we say play, let's play, let's play, we are doing very well. And also, to my side, we just lacked that lucky Especially in the first half. We created numerous chances, but finishing off was a major problem.
Last question to you. How did the rotation you did in your squad today affect you in today's match?
I didn't affect anything. It didn't affect anything. If you see the goal we conceded, I'm sure you watched that one. It was a mistake from the fullback. It just slipped on. It's a game of football, and you can't stop that one. You cannot plan for that one. But otherwise, basically, the line of defense was okay. Even the playing was okay. I really like the way they expressed themselves. They are also fighting for the jersey. So they played very well. I accept they played very well.